Simba ubaya ubaya ubaya. Mimi naitwa Field Marshal bwana Hassan Dalali. Kama utasahau utaita Handsome Boy. Sio unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi. Shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Mangungu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii ya kuzungumza leo. Niwapongeze sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze vijana wetu kwa maana ya wachezaji. Mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kusema kweli, kadri ya uwezo wao. Bahati haikuwa yetu tu. Nyinyi waandishi mmeangalia kwenye TV, wengine mmekwenda kule, mmeona vijana ugenini. Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kwa warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao utunzwe, chereko chereko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na chereko chereko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa sasa. Huu uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Mimi naomba mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua hata tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nakwambieni wanakuja warefu sasa. Ni Waarabu nyinyi, wanakuja watu warefu, wale wafupi tumeka balance huko. Na wasubiri jamaa zetu. Si ndio woga woga nyinyi mnaogopa ogopa watu wafupi wafupi wafupi, babako mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini utapotea njia tu wale Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande meli waende kwao. Kudada deki. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale? Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Sasa masiara nini? Simba akitaka jambo lake afike mchezo. Maana pia usilembelembe, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. Sio mshukuru refa siku ile tu kule. Tena yaani mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sijui. Wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sawa. Goli imeingia, wataonyesha la la. Yaani wao mdono wanaonyesha tu. Sisi huko refa namba anasema goli tu hilo. Hata kwenda kuangalia, kwenda kuangalia. Sasa subiri basi. Hata kwaoni tena yule. Si mnanisikia nyinyi vijana? Mimi ndo Field Marshal. Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea. Haka wetu Waarabu nasema bwege. Sio bwege sisi. Subiri tarehe 9 pale. Yaani naonea imani sana kama. Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana. Kubwa mno. Na sisi tunataka kuchukua kikombe. Sio kuingia nusu. Tushaingia finali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu. Tumeshaingia finali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwani kuna nini? Hoja Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka mwenyewe. Hamjawacheki huyo jamaa. Mwarabu hapendi kuangaliwa usoni. Sasa mwenyekiti, kama huwezi nipe mimi hiyo kazi. Tawadeki kwenye gari naangalia kwenye basi lao nawaangalia, wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja. Tuko wamoja sawa sawa. Tunaishi kwa kupendana. Kama kuna mtu ana matatizo yake basi ni yeye. Lakini kusema kweli Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sana sasa. Na ndio maana tunafanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee. Kwa wanaotumia wana Simba, wa ndani ya Simba yoyo kutoa maneno ya ajabu ajabu nini. Umoja ni nguvu bwana. Umoja ni nguvu. Bila umoja tutafika wapi ndugu zangu? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ali anafanya kazi sana unajua. Katika kuhamasisha. Njooni uwanjani. Tutoe support kwa vijana wetu. Tushangilie pale uwanjani. Na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza hata kuvaa misuli vaeni tu misuli. Njooni. Kwa jamaa zetu wale wengine wale. Watanzania wenzetu wale, si mnawajua eh? Ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani mje kutoa support kwa timu yetu. Lakini Azim nakwambia leo, nakwambia nami naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia. Unielewa eh? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikia Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, bila shangilia Simba. Ndio shaondoka. Lakini bwana nyinyi mnaopeleka watu wengine. Tulipeleka watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Kuvuka, I mean kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali, na kama alivyosema mzee wangu Mzee Dalali hapa, kufika fainali yote inawezekana. Kubwa ni waombe washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 9 Jumatano katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu katika miaka hivi karibuni tumeweza kufuzu katika hatua muhimu ambayo naweza nikasema kufuzu kwetu kumesaidiwa sana na mchezaji namba 12 ambaye ni mshabiki. Kwa wana Simba wakijitokeza kwa wingi wakaweza kushangilia kwa nidhamu. Tukumbuke kwamba tupo katika uangalizi na CAF, wakaweza kushangilia kwa nidhamu na kwa amani, kuipa support timu yao, tutaweza kupata mafanikio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na historia ya hivi karibuni inatuonyesha mechi nyingi za maamuzi. Tukiangalia mechi ya Nkana, mechi ya wale wa Libya wajuzi hapa Ahly, mechi ya Wydad, mechi nyingi zilikuwa ni mechi za kufanya maamuzi na zilifanyikia Mkapa hapa na zote tulifaulu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa umoja wetu na mshikamano tuliokuwa nao tunaweza kufaulu kabisa. Na mechi iliyopita ya Misri, mwenyekiti, timu ilidominate mpira kwa asilimia kubwa sana. Changamoto ilikuwa sisi tukupata bahati ya kufunga. Tumeweza kuongea na benchi la ufundi, wameona makosa yaliyofanyika kule na tunaamini wameyarekebisha na tunaweza kupata ushindi. Kwa kupitia wanahabari, tunaomba mtufikishie hizi salamu kwa wanasimba, wajitokeze kwa wingi. Wachezaji wetu na wameahidi kufanya makubwa katika historia yao ya mpira na katika historia ya Simba kama klabu. Mimi niwashukuru sana wanahabari na tunawategemea nyie mwe mabalozi wetu kutufikishia hizi habari kwa wanasimba. Simba oye! Nashukuru sana.